Tanzania, Afrika na dunia wakae kwa kutulia. Nasema unaposema yupo na kweli chui yupo, na unaposema kwamba paka yupo, paka yupo, lakini hapa tumejiandaa vizuri sana, lakini wale ambao tuliwalenga wengine wapo, kwa tunashinda kuwasema. Kwa hiyo hapa mimi niishie hapa, mwisho nawaomba wote, nawaombea amani.
Na sasa naipanga timu ya hii Yanga yetu. Diala kipa muhimu golini afungi mtu. Israeli Mwenda mbili timamu beki kali sio butu. Shada Kiboka mtaalamu yeye anapiga tatu. Dickson Job 4 shababi mipira yote ya kwake. Ibrahim Bacca chuma stadi 5 ndo namba yake. Mafuadi wa kaidi yote mwisho kwake, ukitaka kumfaidi wewe kombe mezani lipeleke. Musa Conte 6 kingi, mbele yupo nyuma yupo. Ni kiungo cha msingi na akili hapo zipo. Agawapo pasi nyingi lazima goli liwepo, ushindi wa mechi nyingi naye alikuwepo. Naomba nirudie hii. Musa Conte 6 kingi, mbele yupo nyuma yupo. Ni kiungo cha msingi na akili hapo zipo. Agawapo pasi nyingi lazima ushindi uwepo. Yanga oye! Maxi Nzengeli 7 kwenyewe tena bila wasiwasi. Kwa chenga na kiwewe mmiminaji krosi. Goli atambailiwe Ebola apate nafasi, kaulize uambiwe kama una wasiwasi. Mchezaji mwenye fani katika mpira. Namba 8 mgongoni kwa ugawaji mipira. Na mtaja hadharani si kwamba anafanya ila ndugu yangu. Ndugu. Ni tuzo. Prince Dube 9 hakika siwe kwa kutumai. Magoli yanapachika adui yategemei. Ndio mwenye uhakika wa kufungua magoli, nyavu zitatingishika dakika za majeruhi. Pacome 10 kashika bila kubabaika. Kanzu anawavalisha huku akihamasika. Ajisikii kabisa bila goli kuweka, nyavu zitatingishika uhakika. 11 Mzize ni mchezaji kijana. Ucheza kwa majivuno wakati wa kupambana. Makipa hawana meno, mashuti amewachana, krosi zake ni nono, mwaka huu atakoma. Yanga oye! Na mpira umeshaanza, Mgumba na utangaza. Na Pacome ndo wa kwanza pasi yake kusambaza. Yanga hii ndanda kulita mpira sasa faulo. Beki Shomari Kapombe ni beki anajitahidi. Lakini sasa Kapombe hana ule ustadi, anazungushwa Kapombe kwa chenga moja baridi na Pacome kama ladi na pasi yake baridi. Anachukua Mzize anaweka kifuani. Musa Conte anampa namba pembeni. Cross anapachika kizaza golini. Unarudi kwa Mzize anajaza kimeani. Yanga oye! Nimeeleza kidogo kwa muda mdogo. Ninaeleza kidogo kwa muda mdogo. Umri wangu mdogo, sipendi kupewa zogo. Hayo machache kidogo yamewapata kidogo. Asanteni.
Ndio timu ya faraja hapa kwetu taifani. Hii haina ngoja ngoja ingiapo uwanjani. Inafanya kazi moja usiku hata jioni. Kila timu ikija, kichapo kaa pembeni. Timu ya tangia kale wengi mnaitambua. Hii iko kwenye kilele, ukweli nawaambia. Siwaache vile vile wananchi, nawaambia kwamba Yanga daima mbele, nyuma mwiko asilia. Watu wanatoa kauli, wanawanga mitaani, wanajitia viburi kujipanga foleni kujipanga. Mchana wa jua kali wanapita wanalonga, wanaovaa suruali na madela wanalinga. Hawa wakiuliza swali wakisema hivi, Anguluma Simba mcheza nani? Wewe mjibu tu Yanga. Ile Pwani, Tanzania, Afrika na dunia wakae kwa kutulia. Nasema unaposema yupo na kweli chui yupo, na unaposema kwamba paka yupo, paka yupo, lakini hapa tumejiandaa vizuri sana, lakini wale ambao tuliwalenga wengine wapo, kwa tunashinda kuwasema. Kwa hiyo hapa mimi niishie hapa, mwisho nawaomba wote, nawaombea amani.
Na sasa naipanga timu ya hii Yanga yetu.
Diala kipa muhimu golini afungi mtu. Israeli Mwenda mbili timamu beki kali sio butu. Shada Kiboka mtaalamu yeye anapiga tatu. Dickson Job 4 shababi mipira yote ya kwake. Ibrahim Bacca chuma stadi 5 ndo namba yake. Mafuadi wa kaidi yote mwisho kwake, ukitaka kumfaidi wewe kombe mezani lipeleke. Musa Conte 6 kingi, mbele yupo nyuma yupo. Ni kiungo cha msingi na akili hapo zipo. Agawapo pasi nyingi lazima goli liwepo, ushindi wa mechi nyingi naye alikuwepo. Naomba nirudie hii. Musa Conte 6 kingi, mbele yupo nyuma yupo. Ni kiungo cha msingi na akili hapo zipo. Agawapo pasi nyingi lazima ushindi uwepo. Yanga oye! Maxi Nzengeli 7 kwenyewe tena bila wasiwasi. Kwa chenga na kiwewe mmiminaji krosi. Goli atambaliwe Ebola apate nafasi, kaulize uambiwe kama una wasiwasi. Mchezaji mwenye fani katika mpira. Namba 8 mgongoni kwa ugawaji mipira. Na mtaja hadharani si kwamba anafanya ila ndugu yangu. Ndugu. Ni tuzo. Yanga oye! Usitaje. Yanga oye! Prince Dube 9 hakika siwe kwa kutumai. Magoli yanapachika adui yategemei. Ndio mwenye uhakika wa kufungua magoli, nyavu zitatingishika dakika za majeruhi. Pacome 10 kashika bila kubabaika. Kanzu anawavalisha huku akihamasika. Ajisikii kabisa bila goli kuweka, nyavu zitatingishika uhakika. 11 Mzize ni mchezaji kijana. Ucheza kwa majivuno wakati wa kupambana. Makipa hawana meno, mashuti amewachana, krosi zake ni nono, mwaka huu atakoma. Yanga oye! Na mpira umeshaanza, Mgumba na utangaza. Na Pacome ndo wa kwanza pasi yake kusambaza. Yanga hii ndanda kulita mpira sasa faulo. Beki Shomari Kapombe ni beki anajitahidi. Lakini sasa Kapombe hana ule ustadi, anazungushwa Kapombe kwa chenga moja baridi na Pacome kama ladi na pasi yake baridi. Anachukua Mzize anaweka kifuani. Musa Conte anampa namba pembeni. Cross anapachika kizaza golini. Unarudi kwa Mzize anajaza kimeani. Yanga oye! Nimeeleza kidogo kwa muda mdogo. Ninaeleza kidogo kwa muda mdogo. Umri wangu mdogo, sipendi kupewa zogo. Hayo machache kidogo yamewapata kidogo. Asanteni.
Ndio timu ya faraja hapa kwetu taifani. Hii haina ngoja ngoja ingiapo uwanjani. Inafanya kazi moja usiku hata jioni. Kila timu ikija, kichapo kaa pembeni. Timu ya tangia kale wengi mnaitambua. Hii iko kwenye kilele, ukweli nawaambia. Siwaache vile vile wananchi nawaambia kwamba Yanga daima mbele, nyuma mwiko asilia. Watu wanakatoa kauli, wanawanga mitaani. Wanajitia viburi kujipanga foleni kujipanga. Mchana wa jua kali wanapita wanalonga. Wanaovaa suruali na madela wanalinga. Hawa wakiuliza swali wakisema hivi, Anguluma Simba mcheza nani? Wewe mjibu tu, Yanga. Ile.